Nimekuona, nimekusii bana wewe. Yaani afadhali nimekuona, nimekusii into my naked eyes. Sasa sikiza nikwambie. Get inside the house, take everything, you get out. Get inside the house, take everything, you get out. Nyoko, hujanielewa ama vipi? Chukua kila kitu ndani uondoke, chukua begi lako ondoke. Hapo nimeongea Kiingereza, sasa hivi naongea Kizungu. Chukua kila kitu chako, ondoka, chukua begi lako basi.
Ndugu yangu.
Bana, hakuna cha sasa. Ingia ndani ya nyumba, chukua begi lako, tembea, kata lap.
Na familia, samahani bwana, kama kuna sehemu nimekukosea nisamehe tu. Mimi huku ni mgeni, sijui hata nitaenda wapi familia yangu. Nisaidie basi hata kesho tu nitaenda eh.
Yaani mimi nimekwambia, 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 nimekwambia na tena naendelea kukwambia sitaki. Kwa herufi kubwa wazungu wanasema I don't want tingo. Wewe ingia ndani, chukua everything, yaani kilicho chako ni begi, ni kanda mbili, chukua, tembea.
Basi sawa, lakini nisaidie basi kesho tu niende.
Ah bana wewe, hebu nenda bana, chukua begi lako. Bwana ileta mazinga yangu hapa. Hebu nenda huko daa kubwa. Tuko wapi hapa? Mbagala. Huu sina imani nayo.
Ghafla binivu ndugu yangu, sielewi shida. Nisaidie bana, kama umeamua kunisaidia. Mimi nitaenda wapi huku mgeni kabisa mimi.
Nenda kasaidiwe kwenye vituo vya yatima huko. Ishachoka kukusaidia ndugu yangu. Yaani wewe nina shaka na wewe. Kama sio yule demu ulikuwa anamtongoza pale. Ah, yaani demu nimemtongoza. Kugeuka huku kurudi huku kayayuka. Yayu. Ghafla bin vu natokea wewe. Na pua lako kaa dongo. Ondoka mwanangu.
Ndugu yangu.
Bana sina ndugu kama wewe. Sepa baba. Chalaza miguu hiyo. Mimi na ndugu kama wewe. Nenda bana. Nina mashaka na wewe. Ah! Yaani kule demu. Ghafla natokewa na bwana mkubwa. Anaitwa nani jina lake? Jina lake nimelisahau. Yaani wewe kukupa msaada ndio imekuwa nongwa. Unaona sasa vitu vinanitokea vya ajabu ajabu huko njiani. Oh, wewe imekuwaje umemsaidia yule? Kwa hiyo wewe unajifanya wewe ndio mama huruma mpaka anaitwa mimi mama. Wewe mimi nimekuwa mama. Wewe unataka kunizalilisha mimi. Wewe nenda tu mwanangu. Usiletee vibwenga kwenye nyumba yangu. Alafu huyu sio binadamu kamili, huyu hajakamilika, urefu wa ngongoti tu. Afadhali kaondoka.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu.
Hebu nyanyua komwe hilo. Nyanyua kichogo. Chogo kama mwiko. Umepaona mahali hapa?
Ndio mkuu.
Hapa ni makazi mapya. Ndipo mtakapoishi. Kule mnatutesa sana, mnatuumiza, mnatunyanyasa. Mwanao anasoma soma wa Biblia, anatukera, anatutibua. Hapa ndipo mtakapokuja kuishi. Utakuja kuishi wewe na mwanao, ila kwa masharti. Sihitaji aje na Biblia yake. Unajua maana ya Biblia?
Ndio mkuu.
Ile Biblia akiisoma, mizimu ya mababu na mabibi inalia, inaumia, inaungua. Kila akisoma mizimu inalia ya mabibi, anatutibua. Tafurahi. Hatutaki. Sisi hatupatani na nguvu za Mungu, anatuunguza. Sawa. Sasa nengeneka aje na Biblia, utajua hujui. Nadhani umenisikia.
Nimekuelewa mkuu.
Karibu kwenye makazi mapya.
Fanya kama nilivyokuambia. Akatui!
Nimekuja, nilikuwa naomba msaada. Wakuu, nimekuja, nilikuwa naomba msaada.
Hey! Hey! Ni msaada gani tuweze kukusaidia?
Nimeambiwa nitoe sadaka ya kafara ya damu. Sasa mimi siwezi kufanya hivyo.
Ai! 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 Jamani, wabaya sana. Ai! Gonga gonga, nikugonge leo, gonga gonga, nikugonge. Ai! Nitakusaidia. Msa, mtoto wa mama Venasia, wanapenda kuniita hivyo huko kwetu Mzimuni. Kijana, umeliona hili pembe? Ishike. Unatakiwa uende nalo nyumbani kwako. Kila pembe ya nyumba yako uweze kulipitisha hilo pembe. Na ukiweza kufanya hivyo, hakuna kitu chochote kitakachokugusa au kiumbe chochote kile kitachokugusa. Msa, mtoto wa mama Venasia. Hey!
Nahitaji msaada wako.
Kwa hii hali niliyokuwa nayo, nitakupatia msaada gani? Eh? Tumbo kila siku linakuwa, kila itwayo leo linazidi kunenepa na kurefuka tu. Msaada gani nitakupatia? Au umekuja kuniziaki hapa?
Nahitaji
Eh! Mungu we, asante. Ah! Hey. Bruno mie? Asante dada.
Nadhani umeona msaada ambao nimekupatia.
Ndiyo.
Hivyo basi, na mimi nahitaji unisaidie kama ambavyo mimi nimekusaidia wewe.
Niambie, mimi niko tayari nami kukusaidia kwa sababu wewe umenisaidia kitu kikubwa sana. Nimesumbuka dadangu na ili tumbo, nimeenda kwa waganga, nimeenda mpaka makanisani, mahospitalini ndo hakuna tatizo kabisa, mpaka hospitali kubwa nimefika. Lakini wewe sijui umetumwa na Mungu, sijui ni malaika. Ah, niambie.
Najua fika wewe ni adui mkubwa sana wa Mpenda. Kwa hiyo nahitaji msaada wako kwa hali na mali.
Sawa.
Sana na utazulula mpaka miguu ingie ndani, hautopata msaada wowote, hakuna wa kukusaidia. Kikofia kaganda la chungwa.
Blaza, kwani mimi nimekosea nini blaza? Sielewi.
Hujui umetukosea nini? Utajua tu. Utasulubika wewe, utahangaika, utapata tabu, utateseka. Na midevu yako yo kabeberu. Mtoto wa kiume unavaa heleni, we mchumba tu, Zuchu tu. Utaendelea kuteseka. Akatwi! Umejiachia mwenyewe. Una kazi. Ushakula uporo wako ubwabwa mandondo na kisamvu cha jana. Unajiachia tu. Chefu. Hujijui kama uko kwenye vita. Una vita vikali sana. Kuna binti ulimpa upofu, halafu ukampa ububu. Huyo binti amepona, sio bubu tena na sio kipofu. Ana nguvu na ana nguvu mara mbili. Anataka kulipiza kisasi, anakusaka.
Ni nani huyo mkuu?
Unajizima data, unajitoa ufahamu. Wewe si tulikwambia umuue yule binti, ukajifanya wewe ndo unajua, kumbe unaungua na jua. Ukampa upofu na ububu wakati tumekwambia umuue. Leo hii kitakukuta kitu, anakutafuta, lakini ninapokuona naona kama hawezi kushindana na wewe. Katoto kenyewe ni katoto kadogo tu, hakajai hata kwenye kiganja. Katoto ka 2000 kanakushinda.
Akanishindi mkuu.
Nitaka nishangae kana kushindaje wakati wewe mshangazi tipwa tipwa tukunyema mwenye nguvu zake, na wewe tumekupa nguvu. Hapo una nguvu za kike, nguvu za kiume na nguvu za giza. Unaweza kupambana na mtu yoyote na ukamshinda. Pambana naye utashinda. Vita ni vita mura. Wacha niende nikaendelee na majukumu mengine ya kitaifa. Hivyo unajielewa kweli? Hivi kwa akili yako unaweza ukapambana na Mpenda? Mpenda ana nguvu kuliko wewe. Wewe huna nguvu zozote, unajisumbua tu.
Sasa kabla wewe mpenda sitakutana naye. Kwanza mimi nakubutua wewe.
Kacheze unakochezaga. Hiki ni kina kirefu. Akatwi!
Mkuu, mbona saizi?
Mwanao anatuumiza kichwa sana. Anatupa headache. Anatupanda kichwani mwanao. Anatutesa.
Mkuu, vitabu vyote ameviacha huko. Hajaja na Biblia wala chochote kile. Kaja yeye kama alivyo. Sasa anafanyaje? Anatumiza vipi?
Tatizo sio Biblia. Tatizo ana nguvu za kiroho. Maombi yake yanatuumiza, yanatuunguza, Yeye akiomba sisi tunateseka. Kwa nini hatuishi kwa amani? Mnatutesa.
Sasa tunafanyaje mkuu?
Inabidi tupange njama. Yeye si anajua vya huku, sisi tunajua vya huku. Tumemshindwa usiku kwenye mwanga wa mzungu na nguvu zetu za giza. Tutamweza mchana kwenye mwanga wa Mungu. Tumemshindwa kinguvu za giza. Sasa inabidi wewe utafute vibaba, vipande vya mtu, viuni, visera. Oi oi bwana bwana, oi kaine kaine, oi oi. Wamkamate, wamminye, wamfinye, wampige kisawasawa, wamsulubu barabara, alafu wamchukue, wamteke, waende wakamtupe baharini. Baharini kule aliwe na papa. Yule papa yule wavuvi wamvue, waje wakuuzie wewe. Umchukue yule papa umkatekate, umchemshe, umuoke, utengeneze makange ya papa ule. Hapo ndipo itakuwa mwisho wake, na sisi tutakuwa na amani.
Mkuu, yule unajua ni binti yangu wa kumzaa. Hakuna njia nyingine ya kufanya.
Njia nyingine ya nini? Njia ya goba. Njia gani unatupangia sisi? Mbona hatukupangii wewe? Msitutese, usitufanye tukajuta sisi kukupa utajiri. Au unataka urudi kwenye hali yako ya uchizi? Fanya kama tulivyokuambia, sawa?
Sawa.
Tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anategemea, tegemezi kwa familia.